Wewe ni mke wangu, lakini umekuwa wa kwanza kunipinga badala ya kuniunga mkono.
Sifanyi hivyo kukukomoa mume wangu. Safari hii sihitaji tena fedhea. Hivi tangu upewe dhamana na wananchi wa kata yako kuwa diwani, ahadi ulizoahidi umewatimizia? Tuachilie hayo. Shida na matatizo yao umewahi kuwatatulia?
Mke wangu, hupaswi kuyahoji haya. Wewe ndio mimi. Unajua kwamba chochote unachotaka kufanya unafanya kwa sababu wewe ni mke wa mheshimiwa. Kwani shida iko wapi mama?
Usinitie upofu. Huu ni muda wewe kwenda kujitathmini kabla ya kwenda kuomba ridhaa tena. Nakutakia usiku mwema.
Jamani, jamani, mimi kuna jambo nataka kuwaambia nyinyi kama wajumbe wa baraza la kata. Mimi nimeamua kutia nia kugombea nafasi ya udiwani katika kata yetu, na nimejipima na kujigundua kwamba nina sifa stahiki zilizokubalika katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ah. Bwana Amani, mbona unafurahisha sana hivi? Unadhani swala la kuwa diwani ni swala la mchezo? Mimi nafikiri swala hilo waachie wenye pesa zao watuongoze, vinginevyo wewe utatutia aibu.
Swano, jaribu kuheshimu mawazo ya mtu basi. Pili, usimchukulie poa Amani. Au kwa sababu tumekuwa naye kijijini hapa. Kumbuka mwenzetu ni msomi na amejikita kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo hapa kijijini. Haya, mwenzetu una nini zaidi ya bodaboda? Bodaboda yenyewe ya mkopo, kila siku peleke hesabu kwa bosi.
Swano, haihitaji uwe na mapesa mengi sana ili uwanie nafasi hii ya udiwani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweka wazi sifa za mtu anahitaji kugombea nafasi ya udiwani. Kwanza kabisa, moja kati ya hizo sifa, kwanza kabisa anatakiwa awe raia wa Tanzania. Lakini pia anatakiwa awe mkazi wa kata husika. Lakini pia anatakiwa awe na umri kuanzia miaka 21 na kuendelea. Lakini pia anatakiwa awe mwanachama wa chama husika. La mwisho, anatakiwa awe mlipa kodi katika serikali. Na ikitokea sasa anadaiwa kodi na ana hatia mahakamani miaka 5 nyuma, basi huyo hana sifa.
Kwa maelezo ya Bwana Amani inaonyesha ni kwa jinsi gani uko serious na swala hili. Labda tusikilize sera zake na tuzipime.
Hivi mnajua kwamba serikali inatoa mafungu katika kata, halmashauri na serikali za mitaa kila mwaka? Lakini baadhi ya viongozi wetu wanaiangusha serikali kuu kwa kuchukua zile fedha na kujinufaisha wao na familia zao. Na kumekuwa na usimamizi mbovu wa fedha na uidhinishwaji wa miradi hewa mingi tu katika kata yetu. Na hata kama ipo haikizi vigezo. Na nyinyi wenyewe mnaweza mkakumbuka uchaguzi uliopita tuliahidiwa mambo mengi sana, lakini wananchi katika kata yetu hawanakosa kuwa na maisha bora kwa kukosa kuwa na vipaumbele muhimu kama vile maji, elimu, madarasa, umeme na vitu vingine kama hivyo.
Ndugu zangu, kaka Amani ameongea ukweli mtupu, tena kwa hisia sana. Mimi binafsi yangu nikiwa kama mmoja wa wajumbe wa baraza la kata, ana kura yangu ya ndio.
Hata mimi Amani nimemuelewa sana. Pia nikiwa kama mjumbe wa baraza la kata, kura yangu ya maoni nampa Amani. Kwa hiyo tuko nyuma yako kaka, muda ukaribia kuchukua fomu, yaani tuko pamoja na wewe, na muda wa gharama za fomu ni juu yetu sisi.
Kijana wangu, unadhani yule kijana wa kunishinda mimi?
Hata mimi nilimwambia vivyo hivyo, ila yule bwana ana hoja za msingi. Inabidi ujipange sana mheshimiwa.
Kijana, kwani wewe mgeni wa mambo hayo? Mimi nadhani unakumbuka uchaguzi uliopita. Mpinzani yule alininyima usingizi kabisa, na tena alinipatia changamoto kubwa, lakini nilichukua kiti cha udiwani. Na pia kama unavyojua, kamati ya kata iko mkononi mwangu, na pia mimi nasubiria kura za maoni ndizo zitakazoongea.
Katika hilo sina shaka na wewe mheshimiwa. Mitano tena kwako.
Safi sana kijana.
Ila nakuomba hesabu ya leo ya bodaboda naomba nikukabidhi wewe, maana muda umekwenda sana, sitaweza kuipeleka kwa Munga.
Kijana, siku ya bodaboda. Wewe umejuaje kwamba ule mradi wa bodaboda ni wa kwangu? Anayefahamu kwamba ule mradi wa bodaboda ni wa kwangu ni mfanya biashara Munga peke yake.
Dunia haina siri. Jambo hili nililifahamu muda sana. Kuna siku nilimpigia simu Munga ili nitoe udhuru ya kuchelewesha hesabu ya siku, lakini baada ya maongezi, kabla sijakata simu, nilimsikia Munga akilalamika kuwa hana manufaa na mradi huo, ni bora akukabidhi mradi wako au utafute mtu mwingine aweze kusimamia. Ndipo hapo nikatambua kuwa wewe unamtumia Munga kama kivuli, lakini mwenye mradi ni wewe. Baada ya kutambua hilo, nikakaa kimya nikijua hii ni dunia na wewe ni mtu wangu wa karibu, na shida zangu nyingi unanitatulia wewe.
Safi sana kijana, endelea kukaa kimya hivyo hivyo, na ile bodaboda ninakupa ni ya kwako kabisa.
Nashukuru sana mheshimiwa, nashukuru sana, na ninakuahidi jambo hili litabaki kuwa siri yangu, sitamwambia mtu yoyote.
Sasa naona anguko letu limefika tayari. Hivi kumbe una siri nzito ya kuhujumu uchumi namna hii?
Naima, nimeshachoka na mambo yako. Nakuomba uniache na mambo yangu. Nakuomba achana na habari zangu.
Yeye kasemaje kwanza kuongea kwenye
Ah, jamani, kwa elini.
Haya, tutaonana.
He, wanawake wenzangu, tusiwe wajinga hata kidogo. Tumedhulumiwa haki zetu za msingi kwa ajili ya maslahi ya watu wachache. Kwa hiyo muda umefika, kura zetu za maoni tumpe Bwana Amani agombee kiti cha udiwani katika kata yetu.
Kiukweli ashukuriwe Mungu sana. Nilipopata taarifa kuwa Amani ametia nia kugombea udiwani kwenye chama chetu, moyo wangu ulifarijika sana. Sasa niwaombe akina mama wajumbe, mfanye kweli kwenye kura zenu za maoni ili mtuletee amani. Tumechoka na miundombinu mibovu ya barabara, ukosefu wa maji safi na salama, ukosefu wa umeme, yani da!
Amina, tukutoe wasiwasi. Amani atapita kwenye kura za maoni wakati ukifika, na mpaka sasa ameshachukua fomu, na sisi baadhi ya wajumbe ndio tuliomchangia pesa, kwa sababu wajumbe wengi tupo pamoja na yeye kutokana na vipaumbele vyake.
Mtakuwa mmetisha sana ndugu wajumbe. Tunataka viongozi wazalendo kama Amani, maana tumechoka na propaganda. Niwatakie siku njema jamani.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ametoa wito kwa vyama vya siasa vyote vinavyoshiriki katika uchaguzi kuhakikisha vinazingatia kanuni na taratibu na sheria zilizowekwa wakati huu wa kampeni za uchaguzi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, amesema kuwa ni muhimu kwa vyama vya siasa kutekeleza kampeni zao kwa njia ya amani na usawa ili kudumisha utulivu na mchakato wa kidemokrasia nchini.
Hodi wenyewe wenyewe.
Amesisitiza kwamba NEC itakuwa macho
Ah, karibu bwana.
Asante.
katika kufuatilia utekelezaji wa sheria zote za uchaguzi na
Ah, mashallah, naona mnapunga upepo mwanana bwana.
Ah, hii ni zawadi ya Mwenyezi Mungu, lazima tuenjoy.
haitasita kuchukua hatua dhidi ya vyama vitakavyokiuka sheria.
Karibu sana.
Ah, ishakaribia.
Aliongeza kuwa ni jukumu la kila chama cha siasa
Bi Hadija, habari yako mama?
Salama, karibu.
kuhakikisha viongozi wao, wagombea na wafuasi wao
Asante. Ah, samahani bwana Diko.
Ah, bila samani.
wanazingatia misingi ya haki, uwazi na nidhamu.
Nilikuwa nakuomba faragha kidogo.
Ah,
Ni siri gani hiyo ambayo mimi mkeo sipaswi kuijua? Naomba iongeleke hapa hapa.
mke wangu, unajua kuna siri nyingine za wanaume. Naomba niongee naye mara moja.
Siri gani bwana yeye ambayo mimi mkeo utanificha? Naomba iongeleke hapa hapa.
Kijana, sio mjadala. Karibu, naweza tukaongea hapa hapa.
Ah, ni sawa. Sawa. Ah, sasa bwana Diko, nina mzigo wako hapa kutoka kwa mheshimiwa bwana Anselm, amenipa nikuletee.
Nilijua tu. Sasa sikiliza kijana, kaambia walokutuma safari hatudanganyiki wala hatuuzi haki zetu za msingi. Walipotuchezea panatosha. Mume wangu, usiuze haki yako ya kura ya maoni kama mjumbe wa baraza la kata kwa vishekeli kama hivi ambavyo vinaweza kupoteza haki ya mamia ya watu katika kata hii. Nyie kama wajumbe mnayo haki ya kuchagua kiongozi mwenye kuleta mabadiliko chanya katika kata yetu hii na mwenye maono makuu ya serikali, na sio kwa njia ya rushwa kama hii.
Kijana, siwezi pokea hiyo bahasha. Elimu aliyonipa mke wangu imenifungua akili. Kuanzia sasa hivi nitaungana na Mheshimiwa Amani. Nitawashawishi hata wajumbe wa baraza wenzangu. Nitatoa elimu kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa halmashauri ya kata, naomba kumtangaza mgombea matokeo ya kura za maoni kupendekeza mgombea katika kiti cha udiwani katika kata hii. Jumla ya kura ni 20. Hakuna kura iliyoharibika na Bwana Anselini Mwitungu amepata kura 2. Wakati Bwana Amani John amepata kura 18. Na kwa mamlaka niliyopewa, napenda kumtangaza Bwana Amani John kuwa ndiye alopendekezwa na wajumbe kugombea kiti cha udiwani katika kata hii kupitia chama chetu. Sasa naomba nimkaribishe mgombea wetu ili aje azungumze machache. Karibu.
Nashukuru sana. Asanteni, asanteni. Ndugu wajumbe wa baraza la kata, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pili niwashukuru ninyi kwa kunichagua katika kura za maoni ili kuwania nafasi hii ya udiwani. Nimeonyesha nia ya dhati kwa kuipambania nafasi hii ili niwatumikie ninyi wananchi ambao kwa muda mrefu mlipoteza haki zenu za msingi kwa maslahi ya watu wachache, kwa kuwarubuni na kuwapa fedha hata kupoteza haki zenu za msingi. Hii imetokana na ninyi wajumbe kuwapelekea wananchi wagombea ambao sio sahihi.
Na ambao hawana uzalendo ndani yao. Aidha mlifanya haya kwa kujua au kutokujua, lakini sasa tunaweza kuona matokeo au athari. Moja kati ya athari ambazo zinaonekana waziwazi ni kutokuwa na zahanati ya kijiji. Hatuna zahanati ya kijiji. Lakini pili, kutokuwa na madarasa ya kutosha, vyumba vya madarasa. Lakini pia hatuna maji. Watu wanakatakata miti ovyo, vyanzo vya maji vinaharibika. Lakini miundombinu mibovu kabisa. Hatuna barabara za kupita. Athari hizi zinajitokeza hata kwa wamama wajawazito wakati wanakwenda hospitali. Mtu anapata madhara makubwa njiani kwa sababu ya kutokuwa na miundombinu. Sawa. Lakini mimi katika kipindi changu cha uongozi, endapo watanichagua wananchi kuwa diwani katika kata hii, ninawaahidi nitahakikisha haki yenu iliyopotea nitairejesha.